Kwenye swala zima la mahusiano na ndoa, usipotumia hekima, kuna vitu ambavyo kuna conflict ambazo hazistahili kuita watu, kuita ndugu. Usipotumia hekima ukaita ndugu, imekula kwako. Kuna conflicts ambazo level yake ikifika hamwezi kudili nazo ninyi wenyewe, mnahitaji muite watu wawili watatu wasikilize, wawasikilize. Kwa hiyo hapo ndipo mtaweza kupona. Lakini inapofika kwenye level hiyo, hekima nyingine inabidi itumike kwenye nani wa kumuita. Watu wengi wameshakosea hapo. Level ya conflict yao imefika kwenye level ambayo huu hatuwezi kusolve sisi wenyewe, inabidi tuite mtu fulani aweze kusikiliza, alafu ambaye anaweza asisimame upande wowote, neutral person, akaweza akasema kitu. Lakini walikokosea ni nani wa kumuita. Wakajikuta wanaita mtu ambaye kwa miaka mingi alikuwa anatamani sana afahamu ukweli wa hii familia, na sasa amepata neema ya kuitwa. Anasikiliza kama vile anataka kusaidia, lakini anataka taarifa. Anauliza, kwani alianzaje? Anzaje? Mniambieni ukweli. Alianza mwaka gani haya mambo? Kumbe anataka kujua ili miaka mingi iliyopita. Kumbe tulikuwa tunafikiria watu wako poa, Kumbe hamna kitu hapa. Kwa mmekosea mtu wa kumuita. Na kuna watu wanaamini kwamba kila kitu lazima kiende kwa mtu ambaye anaweza kuwaombea. Kuna conflict nyingine zinahitaji hekima. Sio maombi, zinahitaji hekima. Kwa pamoja na kwamba mnaweza kwenda kwenye mtu atakayewekea mikono, anahitaji kuwaambia nini cha kufanya. Maarifa, technical know-how ya kudili na hicho kitu. Unafikiri conflict zote lazima ukapige magoti uombewe? Nyingine zinahitaji akili. Nyingine zinahitaji hekima. Na kwa nini nasema mbinu bora? Kwa sababu kuna watu tunasuluhisha migogoro kwa mbinu zisizo bora.